Wewe unao ushujaa? Kwa sababu ilikuwa ni tatizo la mtu kujifaharisha na wazee wake. Lakini lau kama sio huo ukoloni, sisi sote huku katika ukanda wetu lugha yetu ingekuwa Kiarabu. Mungu anasema wale tuliowapa kitabu Mayahudi na Manasara, yaarifunahu, wanamjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyojua watoto wao. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون، الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفطن، الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Binti mdogo katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
na hasa baada ya kufa kwa Bwana Mtume, akijulikana kwa jina la Aisha bintu Talha. Siku moja alibishana na binti mwenzake mdogo, naye ni Sukainatu bintu Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Fatima au Aisha anamwambia Sukaina, ana ajmalu mink, mimi ni mzuri kuliko wewe. Na Sukaina anamwambia Aisha, bal ana ajmalu mink, la, mimi ndio mzuri kuliko wewe. Basi akapita mmoja katika masahaba akiitwa Umar ibn Rabia. Wakataka yule Umar ibn Rabia awahukumu, atoe hukumu kwamba ni nani mzuri katika hawa wawili. Umar ibn Rabia akasema, wallahi la aqdiyanna bainakum, nitatoa hukumu baina yenu. Fa amma anti ya Aisha, wewe Aisha, fa anti ajmalu, wewe ni mzuri sana. Wa amma anti ya Sukaina fa anti amlahu, wewe ni mzuri sana. Lakini maneno yaliyotumika ni ajmalu na amlahu. Baada ya kumaliza kazi ile, Sukaina akasema, hakamta aliya wallah, au hakamta li wallah, wallahi umehukumu kwa maslahi yangu. Kisa kikaishia hapo. Sasa wataalamu wanakuja kufafanua kwamba ajmalu, ukisema kwa mwanamke ni mzuri kwa neno ajmal, maanake ni yule mwanamke mzuri lakini akiwa mbali.
Akikusogelea akawa karibu, huoni ule uzuri wake. Lakini amlahu ni yule mzuri akiwa mbali na akiwa karibu, na kila unapoendelea kumtizama unagundua uzuri ambao hukuona mwanzo. Tuchukue maana hii tusafiri nayo katika darasa yetu ya leo insha Allah. Ajmalu amlahu, almar'atu aljamila walmar'atu almaliha. Leo tumo katika mfululizo wa darasa zetu kuhusu uhalisia wa elimu, mjadala baina ya mtazamo wa Kiislamu, mtazamo wa kibepari na mtazamo wa Qur'an. Leo ni darasa ya 26, na katika darasa yetu iliyopita tulianza kujifunza maneno yanayoashiria ilmu ndani ya Qur'ani. Darasa zilizopita tumesoma neno ilmu, na leo tunaanza kusoma neno jipya, nalo ni al-ma'rifa. Neno al-ma'rifa katika lugha ya Kiingereza ni knowledge, nalo linaashiria elimu. Kwa lugha ya Kiswahili maarifa, au kwa lugha nyingine kutambua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Hujurat aya ya 13 anasema, ya ayuhan nasu, enyi watu. Kwa hivyo khitabu hapa inazungumza na watu, watu wote bila kutofautisha dini zao, jinsia zao. Ya ayuhan nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Min dhakarin wa untha, nao ni baba yetu Adam na mama yetu Hawa. Lakini baada ya kuumbeni nyie mnatokana na watu wawili hawa, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukakufanyini kuwa ni mataifa na makabila mbalimbali. Yani mataifa yote na makabila yote yametokana na watu wawili hawa, asli zao ni watu wawili hawa. Lakini Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua awagawanye watu katika mafungu mbalimbali. Mataifa ni neno kubwa zaidi kuliko makabila. Mkusanyiko wa makabila unaweza kutengeneza taifa, na linaitwa taifa kwa sababu tashaabat alqabail, yani kuna njia mbalimbali, vichochoro mbalimbali vya kikabila vimekusanyika vikatengeneza taifa. Sasa kuna mataifa mengi, taifa la Waafrika, la Wahindi, la Waarabu, la Wazungu na wengine. Na sasa sisi wanadamu tumetengeneza mataifa mapya ambayo hayakuwepo, nayo ni mataifa pia. Maana ukisema taifa sasa hivi inafahamika Tanzania ni taifa, Kenya ni taifa, Uganda ni taifa, Marekani ni taifa, ili mradi kuna mkusanyiko wa makabila mengi ndani yake. Sasa Mungu anasema amekufanyini nyie ni mataifa na makabila mbalimbali. Kwa nini? Litaarafu, mpate kujuana, mpate kutambuana. Na hili ndio neno ambalo linatuongoza katika somo letu la leo. Na neno litaarafu linatokana na neno almaarifa, kujua. Lakini mwishowe kuna kipengele muhimu. Mungu anasema inna akramakum indallahi atqakum, hakika yule mbora wenu kushinda wengine mbele ya macho ya Mungu ni yule mcha Mungu zaidi kuliko wengine. Huyo ndio mbora katika nyie. Kisha Mungu anasema inna Allaha alimun khabir, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa ilmu na ni mwingi wa taarifa, ana taarifa zote, ni mjuzi na mwenye habari ya kila kitu. Hii aya sababu ya kushuka kwake imo ndani ya aya hii, inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mwingi wa Mcha Mwenyezi Mungu. Na hasan kwa sababu Waarabu walikuwa wakijipa ubora baina yao kutokana na koo zao na kutokana na Uarabu wao, yarhamukallah. Yani ile tafakhur, kujifaharisha na nasabu ni matatizo katika matatizo ya Waarabu, na lilikuwa ni tatizo kubwa kwamba hata wakienda ibada ya hija, wakikaa katika vikundi vyao, kazi yao kubwa ni nini? Kujifaharisha na nasabu na wazazi. Ndio hata mashairi mengi yakatungwa, laisa alfata man qala kana abi. Shujaa mtu kisawasawa sio yule anayesema baba yangu alikuwa hivi na hivi, lakini alfata ni nani? Man qala ha ana dha, mimi niko sasa hivi. Maanake sio kuzungumza habari za mzazi, wewe unao ushujaa. Kwa sababu ilikuwa ni tatizo la mtu kujifaharisha na wazee wake, mpaka pakatokea watu ambao kazi zao ni kuhifadhi nasabu. Ukimwambia mimi ni fulani Abdurazaki Amiri Juma, anakupelekea silsila ya nasabu zako mpaka watu 10 20 mbele huko. Hawa walikuwepo kwa sababu ya maradhi waliokuwa nayo. Sasa Mungu anawaambia hii kufanywa sisi ni mataifa na makabila, litaarafu, sio kwa ajili ya kujifakhirisha, ili mtambuane. Mfano katika Surat al-Baqara Mungu anafafanua, anasema fa idha qadaytum manasikakum, mkimaliza ibada zenu za hija, manasikul hajj, fadhkuru llaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, msikae kutaja tu wazazi wenu, lakini kwa kuwa mnawataja mtajeni Mungu kama mnavyotaja wazee wenu, nasabu zenu, au ashadda dhikra, au mtajeni Mungu zaidi kuliko mnavyotaja nasabu zenu. Kisha Mungu akasema faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaqin wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, mpaka mwisho. Sasa haya maradhi yalikuwepo baina yao, Mungu akawafafanulia kwamba la, tumekufanyeni kuwa shuuban wa qabaila litaarafu. Nini maana ya at-taarufu? Kujuana, kutambuana. Na kwa wale wanaojua Kiarabu ni at-tafaulu. At-tafaulu inaitwa fi'lul musharaka, an ya'rifa ba'dhukum ba'dha, yani sio upande mmoja, ni kitenzi kinachoashiria pande mbili. Maanake umtambue na yeye akutambue, ndio taarufu, si ndio? Sasa at-taaruf imeelezwa na Fakhru Razi katika Tafsirul Kabir, anasema al-ma'rifatu, maarifa maana yake nini? Al-ittilau ala shay'i, ni kukijua kitu. Wa ilmun bi khususiyatihi wa atharihi, na kujua mambo yake madogo madogo ya ndani na athari za lile jambo. Sasa kitu muhimu ninachotaka hapa, kwanza mmejua kwamba maarifa ni ilmun. Kwa hiyo hakuna tofauti baina ya education, science na neno knowledge, ni vitu vinakwenda sambamba, sio? Kwa hivyo maarifa ni ilmun, ni kukijua kitu bikhususiyatihi, ukajua umahsusi wake, umaalumu wake, yani unakivunja vunja ukajua undani wake. Umeelewana mpaka hapo? Lakini na kujua athari ya kile kitu. Haya ni maneno ya Fakhru Razi katika Tafsirul Kabir. Wengine wakasema almarifatu alilmu, kwanza elimu yenyewe ni nini? Kwanza elimu yenyewe, alilmu huwa maarifatu shay'i, yani una taarifu ya ilmu unatumia neno maarifa, na taarifu ya maarifa unatumia neno ilmu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakwenda sambamba, knowledge na education na science. Kwa hivyo elimu huwa maarifatu shay'in ala ma huwa alayhi fi nafsihi, ni kulijua jambo kama lilivyo, uhalisia wake, sio kinyume na vile lilivyokuwa. Hiyo ndio elimu. Wa huwa idraku shay'i bihaqiqatihi, ni kulidiriki jambo kalifahamu kama lilivyokuwa. Sasa swali ni kwamba nini maana litaarafu, ili muweze kujuana?
Yani ili ujue tu huyu hapa ni Mhindi, huyu hapa ni Mwarabu, huyu hapa ni Mzungu, huyu hapa ni Mwafrika, huyu hapa ni Mpare, huyu ni Mzaramo, huyu ni Msukuma. Ndio hivyo. Ukishajua baada yake nini? Hivi Mungu amekusudia litaarafu, ile tu kujua huyu ni fulani basi inatosha. Alafu baada ya hapo kinachofuata ni nini? Tumesema lazima ujue khususiyatihi wa atharihi, ujue mambo yake ya ndani na athari za kuwa yeye vile. Yani kuwa yeye vile asiwe kama wewe, kuna athari gani? Kuna tija gani? Nadhani tuko pamoja mpaka hapo. Kwa hivyo kuna mambo tunatakiwa tuyajue. Kwanza hii aya iliyosema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Suali dogo, inazungumzia masala ya haki na batil hapa? Hakuna. Yani masala ya kumjua mtu hayahusiki na haki na batil. Anaweza kuwa katika haki au katika batil, Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Almuradi tu kwamba ni katika annasu, ya ayuha annasu, enyi watu, Yukoje, ameshikilia haki au amekumbatia batil, sio muhimu. Hapa panazungumza litaarafu, mjuane. Hayo ya haki na batil ni katika utakayoyajua huko ndani pia, lakini shartu mjue. Hiyo nukta muhimu sana. Kisha inazungumza kuhusu binadamu wote kwamba wametokana na Adam na Hawa, na binadamu wote wanatakiwa wapite chini ya kanuni hii, litaarafu, wajuane, sio? Kwa hiyo ni suala la binadamu wote bila kutofautisha imani zao. Nukta ya tatu ambayo ni muhimu, litaarafu kinyume chake ni nini? Litanakaru, kukataana. Nataka tuelewane vizuri. Kutambuana kinyume chake ni nini? Kukataana. Hutaki kumtambua mtu, maana yake unamkataa, sio? Kwa lugha nyingine ni kwamba aya hii inatuzuia kuwakataa watu, inatuhimiza kuwatambua, kuwajua, lakini katika misingi ya nini? Ya ubinadamu, ya ayuha annasu. Na ushahidi ya kwamba neno taaruf kinyume chake ni tanakur, Qur'ani yenyewe inatuthibitishia. Mungu anasema alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abnaahum. Mungu anawaambia ahlul kitabi, Mayahudi na Manasara. Mungu anasema wale tuliowapa kitabu Mayahudi na Manasara, ya'rifunahu, wanamjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ya'rifuna abnaahum, kama wanavyojua watoto wao. Maana yake nini? Wanamjua tu jina lake Muhammad? Hapana, wanajua tabia zake kabla hata hajawa mtume. Kwa lugha nyingine, kwa nini wanamkataa wakati wao wanamjua vizuri makuzi yake, tabia zake, kama wanavyojua watoto wao waliowazaa namna walivyokuwa na tabia zao na makuzi yao? Ndio neno yaarifuna, eh? Alladhina atainahum alkitaba yaarifunahu ay yaarifuna Muhammadan, wanamjua mtume kama yaarifuna abnaahum, kama wanavyojua watoto wao. Kwa hivyo hawamjui kwa jina lake tu, wanajua mambo mengi yanayomhusu Muhammad. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqa wa hum ya'lamun, kundi katika wao huficha haki na wanajua ni haki. Ya'lamuna, ya'rifuna. Tumeelewana? Mambo yana mahusiano haya. Kwa hivyo wanamjua mtume, wanajua sio mshairi, wanajua si mwenda wazimu, wala hajarogwa, wala si mchawi, hizo zote wanajua. Kwa hivyo neno yaarifuna linakwenda dipu zaidi. Kisha Mungu anasema vile vile, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, kwani wao hawamjui mtume wao, kwa hivyo wanamkataa. Kwa hivyo yaarifu yunkirun. Nadhani tunaelewana. Katika Suratul Mu'minun aya ya 69 Mungu anasema am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, kwani hawamjui mtume wao, kwa hivyo basi wanamkataa. Kwa hivyo yaarifu Yunkirun, munkirun, kwa sababu kinyume cha kumtambua ni kumkataa. Kwa hivyo aya inatukataza kukataa binadamu mwenzako, lakini unatakiwa umtambue. Sasa katika kutambua, unamtambua vipi? Ikiwa ni taifa na ni kabila, vile ni vitambulisho, si ndio? Kwa nini vinaitwa vitambulisho? Kwa sababu kwacho unamtambua, sio? Mtu anaweza kutambulika kwa vitu vingi. Ukienda wewe katika airport zetu na katika mipaka yetu, unajitambulisha kimaandishi, sio? Pale unaandika jina lako, kwa hiyo jina ni kitambulisho. Unaandika umri wako, pengine umri ni kitambulisho, sio? Jinsia yako ni kitambulisho. Na wakati mwingine kabila lako, kabila gani? Pare, unaandika ni kitambulisho, sio? Kwa hivyo tunatakiwa tumtambue mtu kwa kitambulisho chake, na katika vitambulisho ni taifa na nini na kabila lake. Sasa sio mujarrad tu wa kumjua Mungu katufanya tuwe makabila mbalimbali alafu tujuane, tukishajua basi kwamba yule ni fulani imekwisha. Hapana, tunamtambua mtu kwa vitu vingi. Ukishamtambua kwa taifa na kwa kabila, taifa na kabila, tumesema kabila, makabila yakikusanyika mengi yanatengeneza nini? Taifa. Haya, ndani ya kabila kuna nini? Moja katika vitambulisho vya kabila nini? Lugha. Kwamba kabila lina lugha yake, sio? Na hizo lugha ndo zile tulizosema ziko ngapi? 7159, na zitaendelea kupungua zile zinazokosa kutumika mpaka zikafa, lakini lugha ziko nyingi, umeona jana. Kwa hiyo moja katika vitambulisho ni lugha ya mtu, lakini vile vile mahala anapotoka au anapoishi mtu, kisha ni kabila lake, taifa lake, wanakaa wapi watu hawa? Hawa Wapare hawa wanakaa katika Pare Mountains, milima ya Pare, Au ni Msambaa katika safu za milima ya Sambaa, wengine wanasema Shambaa, Na kila mmoja kwa kabila lake anatambulika na eneo analokaa. Lakini mbali ya hapo, utamaduni wake. Ukizungumza lugha ni sehemu katika utamaduni, sio? Kwa hivyo unamtambua kwa utamaduni aliokuwa nao. Mpare ni kabila, Mwasu huyo, alafu kuna upare wake. Upare sasa ni yale anayoyaishi kila siku, tabia zake, namna ya kuoa, namna ya kuabudu. Huyu ni Mfipa, alafu kuna na Ufipa. Na hapa kuna nukta muhimu sana kwamba unapoambiwa litaarafu ni kujua zile hususiyati za kabila ukazifahamu kwa ndani, sio? Na hapa ndio kuna umuhimu sana katika wale waliokuwepo kwenye maswali ya jana. Ukizungumza Mswahili nani, tukasema kuna Mswahili na Uswahili. Hatutarajii kuona Mswahili bila Uswahili. Na mfano mzuri ni leo hii kwamba tuna Waislamu bila Uislamu. Haya, atakuwaje Muislamu sawa sawa? Kwa sababu kilichomfanya awe Muislamu ni ule Uislamu wake. Haya, kwa wale waliokuwepo huko nyuma, rudini katika binadamu na ubinadamu, mnyama na unyama, mtu na utu. Na tukizungumza kuhusu mpare na upare, tunazungumza upare ni zile tabia na ile mila na desturi aliyokuwa nayo ndizo zinazomfanya awe vile. Sasa kama mtu atasema mimi ni Mswahili, jana tumesema hana uswahili, hatakuwa ni Mswahili. Qalu amanna qul lam tu'minu walamma yadkhulil imanu fi qulubikum. Kusema ni muumini, wengi wanaweza kusema sisi ni mu'minun. Je, wana imani? Haijaingia katika mioyo yao, kwa hivyo hawafai kuwa ni waumini. Walamma yadkhulil imanu fi qulubihim, na bado imani haijaingia mpaka hivi tunavyozungumza katika mioyo yao. Ndio maana ya lamma, sio? Sasa labda nitoe mfano wa Mswahili na Uswahili zaidi, tunaweza tukaenda pamoja. Mswahili ni mtu ana utamaduni, alafu kuna wazungumzaji wa Kiswahili lakini hawana utamaduni wa Kiswahili. Ndio wale tuliosema Sio Mswahili wa asli, ni mtu ambaye ameloea lugha ya Kiswahili, na ndio kana sisi wengi, sio? Japo ukitizama kwa umakini, sehemu kubwa ya utamaduni wa Mswahili ni utamaduni wa Kiislamu, umeathiriwa na utamaduni wa Kiislamu, sio? Yaani nyinyi mnafahamu kwamba mtu kwenda maliwatoni na maji ni utamaduni wa Mswahili, lakini Mswahili na yeye kauchukua katika Uislamu. Na kama hujui hilo, nenda tu katika bara ya nchi jirani ukaone kwamba watu mpaka leo hii bado wanakwenda maliwatoni bila maji. Si kwamba ameingia katika hoteli ya kisasa ina toilet paper tu ndani, hapana, kule katika nyumba yake mwenyewe ambayo akienda ni kile choo chetu cha asili, kile ambacho ukishajisaidia unasikilizia sauti kile, lakini bado hatumii maji kwa sababu hana utamaduni huo, sio? Sasa kuna utamaduni wa Mswahili utauona katika mambo mengi mengine tumewahi kuzungumza, katika lugha yake unaashiria mambo ya Kiislamu yale tuliyosema sisi mara nyingi sana, sio? Katika misemo yake, na tumezungumza mifano mingi huko nyuma, sipendi kurudia yote, nitakumbusha baadhi, sio? Yaani utaona utamaduni wake anaamini nini. Ndio maana nikasema hivi, ukimwona asiyekuwa Muislamu, pengine ni askari, na mimi nimewahi kumsikia askari mkubwa wa kitaifa si Muislamu, anazungumza kuhusu wahalifu fulani walifanya uhalifu wakakimbia, anasema hawa tukiwakamata hakuna cha msalia mtume, hawa tukiwakamata hakuna cha haya msalia mtume, si utamaduni? Je, aliposema vile yeye ana swala ya mtume au kumswalia mtume ni utamaduni wake? Sio wa kwake, sio? Na pengine akiulizwa kwani kumsalia mtume ndio nini, hajui pia, yeye amelichukua, sio? Lakini Waislamu katika utamaduni wao Waswahili, pakitokea mzozo, watu wakalumbana wakagombana, wale wanaokuja kusuluhisha, jamani, msalini mtume. Maana yake akisaliwa mtume munkari wote una katajwa mtume, hakuna haja ya kuendeleza munkari. Ni moja katika funguo za kuingilia mzozo ukautatua, Jamani, msalieni mtume bwana, msalieni mtume. Watu wakishamsalia mtume sasa wanatulia, sio? Kwa hivyo ile heshima ya mtume baina yao mkubwa. Haya, huu ni utamaduni wako, si wa kwako, na hautambui. Kwa hivyo wewe si Mswahili kwa sababu huna utamaduni huo, sio? Nasema utamaduni unaathiri wengine. Ndio leo utaona vazi la kanga si la Mswahili peke yake. Jamani, zile kanga zinanunuliwa na Waswahili peke yao? Hapana. Kanga zimejaa majumbani kwetu, lakini kanga ni vazi la Mswahili. Na ukimuona mwenyewe Mswahili wa kisawasawa akivaa kanga vizuri ni sitara. Akipewa mwanamke yoyote tu yule kanga aivae, kuna kazi kidogo katika namna ya kuifunga, sio? Lakini anaweza kujitanda yule, ikawa ile kanga ni sitara, ikamfunika sehemu zote. Na sasa sisi tunakwenda kupoteza, nataka kudokeza zaidi, tunapoteza ule uswahili wetu. Kuna mambo mengine yana harufu za Kiislamu lakini hayana sheria za Kiislamu. Nimewahi kusema wakati fulani hapa kwamba katika utamaduni wetu sisi tukikulia, wazee wanakumbuka kwamba wakina mama wakisikia adhana, adhana tu, kama yuko uwani pale anafanya kazi, anafua nguo, atamtuma, nileteni kanga yangu pale, aletewe afunike kichwa. Jamani, mnakumbuka hayo, sio? Hao wanaweza kusema lakini hakuna aya, hakuna hadithi inayosema vile, lakini ni utamaduni wa nani? Wa Mswahili huyu. Heshima ya maneno ya Mungu yanayotajwa, hakubali kukaa bila sitara. Wa mwanamke wa leo wa Kiislamu adhinia adhana zote, wala hana wasiwasi nazo, na msikitini anapita bila hijabu. Zamani hapiti karibu na msikiti bila kuwa amejistiri. Au mwanamke wa zamani aone kuna wanaume wamekaa mahala, anabadilisha njia. Wa sasa hivi anabadilisha mwendo, yaani njia habadilishi, ule mwendo wake anaobadilisha, anapita pale. Kwa hivyo utamaduni wetu Tunasema kama Waswahili una athari kubwa sana za Kiislamu, lakini Mswahili kisawasawa tunasema ni huyo ambaye ameishi katika utamaduni wa Kiswahili, sio? Na ndio tutakuja tutaona kwamba hata Waarabu kuna Arabized Arabs, yani kuna ambao asili yao sio Waarabu, walikuwa wamekuwa Arabized, yani wametiwa Uarabuni. Na lau kama sio harakati za kikoloni, maana nyinyi mnafundishwa katika shule hizi kwamba ukoloni umeanza baada ya Berlin Conference, si ndio? Mwaka 1884 85. Lakini ukoloni maana yake haianzii pale, inakwenda nyuma kabla ya pale. Kwa hivyo Vasco da Gama alikuja kukoloni, vunja taifa akalitawala, ulikuwa ni ukoloni. Kwa hiyo ukoloni sio wajuzi, tunataka kudanganywa. Lakini lau kama sio huo ukoloni, sisi sote huku katika ukanda wetu, unajua tungekuwa wapi sasa hivi? Lugha yetu ingekuwa Kiarabu. Na nitakupeni mifano huko mbeleni, mtaona inshallah. Kwa sababu wazee waliosoma kwanza walisoma wanaandika kwa herufi za Kiarabu. Walokuja kubadilisha ni wazungu walipokuja. Na hiyo safari wamekwenda wengine mpaka wakawa Arabized. Sisi tunasema Arabized, lakini kwa hakika ni kwa sababu ya ghera ya dini ambayo lugha yao ni lugha ya Kiarabu. Sasa tufahamiane kwamba litaarafu ni kujua mambo ya ndani ya mwenzako. Litakuja swali, alafu mkishayajua kuna nini tutalijibu, sio? Kwamba kuna maana gani ya kuyajua yale ya ndani, alafu ukajua na athari zake. Sasa katika ulimwengu tunaoishi, vitambulisho imekwenda imekuwa ni fani na elimu kubwa katika historia na katika linguistic, masomo ya lugha. Ndio maana sisi tumegawanywa katika makundi. Kwa mfano Afro-Asiatic languages. Kuna lugha zinazoitwa Afro-Asiatic. Afro inatokana na Afrika, Asiatic inatokana na Asia, si ndio? Yaani kuna makabila ndani ya lugha, kuna familia ndani ya lugha. Hizi zinaitwa Afro-Asiatic languages au zinaitwa Afro-Asiatic nini? Language family, language families. Umeelewana? Ni familia za lugha. Kwa mfano, Waarabu, Wahibru, wa Amhara wale wa kule Ethiopia. Hawa ni Afro-Asiatic family language. Tumeelewana? Maana kuna familia hizo. Lakini hapa Afrika tumewahi kusema kwamba lugha inayozungumzwa kuliko zote Afrika ni lugha gani? Tulisema ni Kiarabu, sio? Nchi zinazozungumza Kiarabu, Misri, kaskazini kabisa kule, Libya, Morocco, Tunisia, Algeria, Mauritania, nani tena mnayo? Sudani, alafu Chadi ambao ni rangi zetu hizi za kiza, lakini wanazungumza Kiarabu, sio? Alafu kuna kina sisi huku ambao sio lugha yetu ya asili lakini tunaizungumza. Lakini hawa wote wa Afrika ya kaskazini sio Waarabu kiasili. Hawa ndio wale ambao tunawaita Arabized, sio Waarabu wa Misri kiasili. Lakini kilichowafanya sasa wamekuwa Waarabu nini? Ni Uislamu na lugha inayotumika na Uislamu imewabadilisha wakawa wote sasa ni Waarabu. Nataka mlielewe hili vizuri. Misri asili yake si Mwarabu. Na wengi hao tunawaona hata waliotoka Afrika wakaenda wakatawala Spain walikuwa ni wale mababas albarbar, ambao ndio wakazi wa asili kule. Lakini baadaye sasa wamekuwa wao na wao wanasema nahnu al-arab, sisi Waarabu. Na safari hii ingeendelea huku kwetu ingefikia hapo kwamba jamii ingechange, ingekuwa ni jamii nyingine, kwa sababu tayari ilikuwa elimu kwa lugha ya Kiarabu, tayari ilikuwa maandishi kwa lugha ya Kiarabu. Hiki Kiswahili pia kikiandikwa kwa Kiarabu. Alafu kuna sisi kina Niger Congo language families, Wabantu wengi sisi ambao ni tumetokea maeneo ya Ghana na Nigeria na Cameroon, wanasema zinaitwa Niger Congo language families. Tanzania Wabantu ni asilimia 90 na sio? Alafu kuna wachache ambao sio Wabantu, Nilotic, wachache kama vile Masai, umeelewana? Na Cushitic wachache, wengine wanasema wa Iraq ni katika hao, ili mradi wengi ni sisi.
Lakini kuwajua hawa kwa majina hayo haitoshi tu, kwamba wana vitu gani tofauti na wengine. Ukishasema tu huyu ni Mbantu, kuna tabia na kazi za Kibantu. Ukishasema huyu ni Nilotic, ambao neno hili limetokana na neno Nile, mto Nile, kuanzia kule kusini mwa Sudani. Wale ni wafugaji, sio? Na si wafugaji tu, na maisha yao ya kijamii yakoje? Ndio utaona organization kijamii ni age set, yani ni watu ambao wana matabaka ya utawala na uendeshaji wa jamii zao kutokana na rika. Na hawa utawaona katika vitu vingi, tutavidokeza huko. Kwa mfano, katika mambo litaarafu ni kujifunza, kila mmoja ajifunze kwa mwingine. Kuna vitu vya kuvipata kwa mwingine, we huna. Elimu ya kutatua mizozo katika baadhi ya makabila ni elimu ya hali ya juu sana. Kuna mizozo inaweza ikatatuliwa na Wamasai kwa muda mfupi na tatizo likaisha kuliko mahakama zetu za kisasa. Nakubaliana hilo, sio? Na namna ya kukaa na watu waliozozana ukatatua mzozo na wale wazee, maanake ni age set, hawa watu ambao ni wafugaji hawa ambao wao utawala wao unategemea marika, sio sisi wengine clan, ukoo. Jana walikuwa Wasangi ni watawala kwa Wapare, wakatolewa, wakaja Washana, kisha Wasuya wakaja wakawaangusha tangu karne ya 15 huko, lakini ni koo ndo zinazotawala huku, ni masala ya umri, sio? Sasa kuna mambo mengi ya kujifunza kwa mwenzako, mengi. Hapa hakuna masala ya dini wala kingine chochote. Hapa ni masala ya ayuhal insanu, ya ayuhan annasu. Kwa hivyo taarufu ni kupata maarifa kwa mwenzako, kupata knowledge kwa mwenzako katika mambo ya kibinadamu ambayo yatakusaidia. Kwa hivyo kiasli, mzee wa Kimasai, wazee wa Kimasai wakikaa kwenye tatizo wana suluhu la mara moja, na amri ni moja na inasikilizwa, ni hukumu ya haki au ni ya batil. Kuna vitu vya kujifunza pale, huko sio mjadala, sio kwamba ile heshima iliyokuwepo kwa watu wenye umri na wale waliokuwa chini katika kuwasikiliza na kutatua tatizo ni mambo ya walimwengu wengine kujifunza. Kwa hiyo ikiwa litaarafu, maana yake ni kupata maarifa, kuwatambua wenzako, kuna vya kujifunza. Kwa hivyo maana aya hii ni kwamba binadamu yoyote yule ana nafasi ya kujifunza kwa binadamu mwingine, amtambue tu, ajue tabia yake. Kwa mfano sisi tunaizungumza Kiswahili, ukienda katika lugha nyingine hakuna tofauti ya salamu baina ya mtu mkubwa na mdogo, sio? Salamu, salamu alaikum, wa alaikum salam ni ya kwetu, lakini nenda katika lugha nyingine, unapomwambia shikamoo mtu ni yule ambaye ni mkubwa kwako, yeye anakuambia marhaba, maanake yeye anaitika ile salamu, umeonyesha heshima mkubwa kwa mdogo, sio? Mwaka 89 tukienda kwa mara ya kwanza tablighi, nikajifunza kule Rufiji mambo mengine ambayo kwetu sikuyazoea. Mara nyingine mtu unaweza ukawa na mtoto mdogo, mwanao pengine ni mdogo tu, kijana na miaka 7, 8, 10, alafu na watoto wakubwa sana ambao wamezaa watoto wakubwa kuliko mwanao huyo. Sasa yule mwanao kwao ni nani? Ni mzazi, sio? Ni sawasawa na yule mtoto wako alipowazaa wale, na huyu ni mzazi wao, lakini ni mdogo kiumri. Nimeona katika baadhi ya jamii anapewa shikamoo yule, pamoja na kuwa umri wake ni mdogo. Yaani ni ami yako, ni ndugu ya nani? Baba yako, lakini umri wake ni mdogo kuliko wewe. Au anaambia huyu unamjua huyu? Huyu baba yako huyu. Basi shikamoo baba. Anamsalimia. Ukija huku kwetu, mambo gani haya bwana eh? Katika hikma za Al-Abbas ambaye ni ami yake Mtume, Al-Abbas ami yake Mtume, sio eh? Lakini alikuwa apishani umri sana na Mtume, japo yeye ni mkubwa kwa Mtume.
Umeelewana eh? Al-Abbas ni ami yake Mtume, maana yake babake mdogo, lakini kamzidi kidogo Mtume. Tizama adabu. Bwana mmoja, kwa sababu kuna watu wengine wachokozi, anamwambia Al-Abbas, wewe na Mtume nani mkubwa? Tizama adabu za Al-Abbas. Akasema yeye Mtume akbaru minni walakini ulidtu qabla. Akasema Mtume ni mkubwa kuliko mimi, lakini mimi nimezaliwa kabla yake. Umeelewa lugha? Yaani anaona haya kusema yeye ni mkubwa kuliko Mtume. Anasema Mtume ndio mkubwa, lakini mimi nimezaliwa kabla yake. Tumeelewana? Sasa kuna utamaduni mwingine, mwenye umri anaheshimiwa, yajue haya. Kwa hiyo nachotaka tuelewane hapa kwamba litaarafu ya jamaa ni zaidi ya kujua tu juu. Ujue utamaduni wa mtu, ujue maisha yake, alafu kuna vitu vya kujifunza. Tumewahi kusoma hapa kwamba staarabu hizi tulizokuwa nazo tunarithishana. Sasa ukishasema hawa ni kabila fulani, si unasoma maisha yao, mila na desturi zao, si wana vyakula, wana mavazi, wana namna za kuoa. Haya mambo leo hii katika zama za utandawazi yamekuwa muhimu zaidi. Ndio utaona kwamba tunajua vitu vingi ambavyo si vya kwetu na tunaishi navyo. Utake usitake, umeishi katika litaarafu, kwa sababu wewe unakula vyakula, chakula cha Mpare kinajulikana, sio? Lakini Mpare wa leo hii vyakula wanavyokula mwezi mzima vingi mvipi, vya kwake au vya wengine? Kwa hivyo amevitambua akavijua kwa kuishi na wenzake, sio? Kwa hivyo utagundua kwamba katika maisha yetu ya kila siku tunaishi maisha ya wengine pia, katika mavazi yetu, katika vyakula vyetu, katika ndoa zetu, katika kila jambo. Kwa hivyo kuna ya wenzetu yanayotufaa pia. Kwa hiyo litaarafu ni muhimu sana, kwa sababu kuna kuchukua ya mwenzako yanayokufaa ukaishi nayo. Nadhani tuko pamoja hapo. Vile vile kupitia lugha, lugha ndio kiwakilishi cha elimu. Popote pale ulipokuwa, lugha ndio inatumika kuelimisha. Kwa hiyo kuna msamiati wa mwenzako ukiujua unapata maarifa. Kwani kusoma lugha ya mwenzako si kujua mambo ya mwenzako? Ukisoma lugha ya mwenzako lazima utajua utamaduni wake. Lakini vile vile tuelewe kwamba ustaarabu wowote ule ambao hautaki ya mwingine utadumaa, hautokuwa. Yaani mtu ambaye hapokei vya wengine, anakaa na vya kwake tu, anachelewa kuendelea. Nataka tuelewane sana hii. Na lugha yoyote ile ambayo inajitosheleza yenyewe, haitaki kuchukua kwa wengine, ile lugha itakuwa nyonge, haikui. Lugha ina tabia ya kuazima na kuazimwa, lugha zote. Lakini lugha yenye nguvu zaidi huwa inatoa zaidi kuliko kupokea. Sio kama tuko pamoja? Na ndio mjadala uliokuwepo kwamba Kiswahili ni lugha chotara au ni lugha ya Kibantu. Unasema lugha chotara, maneno ya Kiarabu mengi. Hapana, tabia ya lugha zote ziko hivyo, lazima ziazime maneno kutoka lugha nyingine. Hata hicho Kiingereza kina maneno mengi sio ya kwake, ya Kigiriki, ya Kilatini yale, na ina maneno mpaka mengine ya Kiarabu inasemekana. Sisi wenyewe Kiswahili chetu kina Kihindi, kina Kifursi, kina Kiarabu, kina nini tena, Kireno kipo, magereza, meza, sijui yote yana maneno ya Kireno, sio? Kwa hivyo ni tabia ya lugha zote, ili lugha ikue lazima iazime maneno, la sivyo lugha ile haikui. Maana yake ni kwamba huwezi kuishi bila jamii nyingine tofauti na wewe, na una mambo ya kujifunza. Na walipoleta neno gereza, halikuja neno peke yake, na magereza ilikuja. Ndio mara nyingi nimesema, narudia sana kwamba ukifuta neno ugali halitopotea tu neno ugali, na kile kinacholiwa kikawekwa mezani kikatumia kitoweo pia kitatoweka, kile kiwakilishi chake, sio? Sio kama tuko pamoja? Ndio maana mara nyingi tunasema kwamba watoto wa sasa hivi sasa ukiwaambia mbuzi ya kukunia nazi, hawa watoto wetu wadogo hawaijui, kwa sababu sasa hivi mtu anakwenda kununua nazi iko tayari kule, seuze kukuna nazi.
Hajui kabisa. Sasa ikienda hivyo, hili neno litakufa na ile mbuzi itatoweka, itakuwa hata sokoni haipo. Kisha itabaki kwenye vitabu tu, kwa sababu matumizi yake hayapo tena. Na mfano wake ni mambo mengi, kwamba sasa blender inaweza kuchukua kazi ya vitu vingine. Sasa tunatumia neno blender, sio la kwetu. Haya, la kwenu ni lipi? Kwa hivyo utaona mambo kama namna hiyo. Kwa hivyo lugha inapoazima, inaazima na utamaduni wa watu, inachukua na utamaduni wa watu. Ukijidai ni mzungu sana, itafikia mahala unatakiwa kuapa, utaapa kizungu. Haya, ukiapa kizungu utajikuta kwamba umeingia katika itikadi nyingine, sio? Kwa sababu lugha zinabeba utamaduni. Ndugu zangu, nadhani kwamba muda hauturuhusu, lakini nasoma hii aya alafu tunakomea hapa. Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi, hatujamtuma mtume yoyote ila kwa ulimi wa watu wake. Liyubayina, ili abainishie. Liyubayina lahum, awabainishie. Hapa ndipo tutakapoanzia katika darasa yetu ijayo, kwamba ni muhimu sana kujua lugha za wengine na utamaduni wao, kwa sababu unataka ufikishe ujumbe kwao. Usipojua watu, hutojua namna ya kuwafikishia. Lazima ujue tabia zao, utamaduni wao, namna wanaofikiria. Kuna maeneo ambayo utatoa mifano kwa sababu ya itikadi zao, ujumbe utakuwa ni rahisi kufika. Nasallallahu al-auna wa tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.